Kituo kinachofuata.
Haya, bendera inapanda vigelegele.
Viva vijana, viva! Naomba tusikilizane kwanza. Tunapopandisha bendera lazima tuwe na maneno ya kuzungumza. Ndugu zangu vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa Keko, bendera hii tunaipandisha leo, hii ni ishara ya kwamba tunaenda kushinda mitaa yote ya Keko. Tunajua wazi 2014 mtaa huu tuliupoteza na baadhi ya wajumbe pamoja na mwenyekiti wa mtaa walienda upinzani, lakini muda sio mrefu wengine washarudi. Nyinyi ni mashahidi. Ninafurahi kuona mjumbe wangu mmoja yuko hapa ambaye alikuwa upinzani, lakini leo yuko Chama cha Mapinduzi, chama dume, au sio? Lakini sio mjumbe tu, tulikuwa tuna mwenyekiti wa mtaa Mzee Shamshuma, si ndio? Mlikuwa mnamfahamu? Na yeye aliona kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, naye akaamua kurudi nyumbani Kumenoga. Lakini kabla sijapandisha, nilitaka nimwite mwenyekiti wa mtaa, aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa, naomba usogee kwanza. Lakini sio mwenyekiti wa mtaa tu, huyu ni Bwana Shamshuma, alikuwa mwenyekiti wa mtaa huu, alikuwa kuwakilisha chama cha wananchi CUF, lakini kwa kuona kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais akaona ni vyema ajiunge na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama dume CCM, kwa kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini sio yeye tu, ndugu zangu,
Maanake inaonekana sina alama. Sasa baadaye ikaonekana nina mashaka.
nimeanza na wenye viti, sijaishia hapo. Tunaye Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Shabani Fundi, pacha wangu, naye tulikuwa naye upinzani, lakini kwa kuona kazi kubwa inafanywa na Mheshimiwa Rais, leo tuko naye hapa.
Hapo mbele. Hivyo hivyo. Wote hapo. Oya.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.